Unajua mpira ndio mchezo pekee ambao kila mtu anatazama akiondoka anakuwa na majibu ya pekee yake. Yaani mnaweza mkatazama watu 10 hapa, lakini ukauliza timu hii imefungwa, ukiondoa tu yale magoli kwamba 1-0 au 2-0, lakini ingekuwa tu pasipokuwa na magoli, kila mtu angekupa matokeo tofauti. Kwa hiyo kwenye mpira hakujawahi kuwa na lugha moja. Kwa nini? Kwa sababu mchezo wa mpira unahusisha hisia. Kuna fact lakini pia kuna uhalisia, kwa sababu mpira umechanganya vitu vingi, kuna sayansi na sanaa. Kama ingekuwa sayansi peke yake ingekuwa rahisi sana, lakini kama ingekuwa sanaa peke yake ingekuwa rahisi sana. Kwa hiyo mimi maswali naona ni kawaida na yatazidi kuendelea dunia inapozidi kuendelea.
Rodrigo anachukua Ballon d'Or mbele ya Jude Bellingham, mbele ya Dani Carvajal, lakini pia mbele ya mchezaji Vinicius Junior. Kwako wewe, kwa namna ambavyo kama ambavyo wengine ambavyo wameweza kuzungumza kwamba kwa kile alistahili kwanza kuchukua hii tuzo kabla ya kwenda kuangazia kwa upande wa wachezaji wengine.
Bila shaka Rodri kwangu mimi alistahili. Ni mchezaji ambaye ukiondoa kushinda mchezaji bora wa Euro, kushinda kombe la Euro, lakini pia kuchukua ubingwa na Manchester City, licha ya kwamba kwenye ligi hakuwa mchezaji bora yeye, mchezaji bora wa ligi alikuwa Phil Foden. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini Rodri bila shaka ana deserve. Ndio maana hata jana wakati tunaongea nilikwambia kama ningekuwa natoa mimi tuzo, basi Rodri angechukua tuzo mapema, tena isingekuwa hata jioni, asubuhi tu.
Hivi kuna watu wanahoji kwamba ni kigezo gani ambacho kimeweza kumfanyia aweze kuchukua, na ukiangalia kuna mchezaji kama tuangalie kwa upande wa Lautaro Martinez ambaye amechukua Copa America, amechukua ubingwa kwa upande wa nani Italy, lakini pia kuna namna ambavyo ameweza kucheza, ametoa tuzo ya ufungaji bora, lakini pia kwa mchezaji kama Dani Carvajal amechukua Euro akiwa na Spain, amechukua UEFA Champions League, amechukua ubingwa wa Spain. Inakuweje wanashindwa kuchukua tuzo, lakini moja kwa moja inaenda kwa upande wa Rodri?
Tuanze na Dani Carvajal. Dani Carvajal mmoja wa wachezaji ambao amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Real Madrid, lakini pia Euro amefanya vizuri pia akiwa na timu ya taifa ya Hispania mpaka kupelekea wao kuchukua Euro. Sasa sio makombe peke yake ndio atafanya uchukue tuzo ya mchezaji bora. Unajua kuna tuzo ya mchezaji bora na kuna labda kungekuwa na tuzo ya mtu ambaye amefanikiwa zaidi kwa kupata makombe mengi. Kwenye makombe of course ameongoza, amepata makombe mengi kuliko hao wachezaji wengine wote waliobakia. Lautaro Martinez amecheza, amebeba Euro, amebeba not Copa America akiwa kama top scorer. Lakini kwa mtu ambaye amefuatilia vizuri Copa America, Lautaro Martinez kwenye mechi 7 hajaanza mechi zaidi ya 3.
Lakini amesaidia.
Licha kwamba amekuwa yeye ni mfungaji bora, lakini hajaanza zaidi ya michezo mitatu. Michezo mingi alikuwa anaanza Julian Alvarez. Yeye anatokea benchi anaenda anafunga kamba mbili, anatokea benchi anaenda kufunga. Kwa hiyo hata kule Argentina ndiyo ameibuka kuwa mchezaji ambaye amefanikiwa zaidi. Mchezaji bora wale mashindano alikuwa James Rodriguez, wenyewe anapenda kumuita hivyo. Yeye ndo amechukua tuzo. Kwa hiyo alikuwa na msimu bora yeye kama mchezaji kwa kufunga hayo magoli, kwa sababu kazi ya mshambuliaji namba 1 kufunga. Ndio maana alipokuja mchezaji bora wa mashindano akapewa James, anapokuja mfungaji bora wa mashindano akapewa Lautaro Martinez, kwa sababu yeye alitimiza jukumu lake. Sasa mimi kitu ambacho huwa nakiona, kuna vitu viwili ambavyo watu wanafananisha. Kuna tuzo ya mfungaji bora na kuna tuzo ya mchezaji bora. Kuwa mchezaji bora ni zaidi ya kuwa mfungaji bora. Mfungaji bora ni kitu kimoja tu, kidogo tu. Ndio maana ukiangalia kwa kizazi cha sasa hivi Haaland anafunga sana, lakini Haaland hajachukua bado Ballon d'Or. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufunga peke yake haitoshi wewe kuwa mchezaji bora. Mchezaji bora tunaangalia nyakati kwanza muhimu tu mbili tunazoangalia. Timu ikiwa na mpira wewe unafanya nini? Yaani timu yako inayo mpira, wewe unahangaika kiasi gani kusaidia mpira ubaki kwenye timu yako? Kwa sababu kama wewe timu yako ina mpira, wewe umejificha nyuma ya mtu, uisaidie timu kuwa na mpira. Lakini wakati ambao nyewe hamna mpira, unafanya majukumu gani? Unarudi unasaidia timu. Kwa hiyo kuna mchezaji mwingine bora sana kipindi kimoja tu timu ikiwa inao mpira, na mchezaji mwingine bora sana timu ikiwa na mpira na yeye ndo awe na mpira. Sio timu ina mpira, mpira upo kwa mfano kwa mchezaji mwingine, yeye anaonekana pia ana faida kwa sababu aonyeshe yale mazingira ya kutaka mchezo. Kwa hiyo of course mchezaji bora ni zaidi ya kufunga magoli. Kwa hiyo ndio maana Haaland anafunga magoli mengi, hana tuzo ya Ballon d'Or. Samuel Eto'o kafunga magoli mengi, hana tuzo ya Ballon d'Or. Na washambuliaji wengi wakina Zlatan wafunga magoli mengi, hawana Ballon d'Or. Ballon d'Or inatokana na wewe mwenyewe ambapo unajituma. Kwa hiyo mimi kwenye mchezaji Rodri, kwa mtoe Rodri, iache Man City. Ulikuwa unaiona Man City iliyolegalega. Toa Rodri, iache Hispania. Unaona Hispania ambayo imekuwa imelegalega. Mchezo wa finali tunaona ndio aliumia Rodri, Manchester City kaendelea kupambana, lakini haikuwa kwenye rhythm ile. Zubimendi kweli aliingia, alifanya mambo mazuri, lakini bado unaiona. Nimeanza kumfuatilia Rodri tangu kwenye mashindano ya Euro, UEFA National League.
Alifunga goli la finali, wanabeba UEFA National League, naye ndio alikuwa mchezaji bora wale mashindano. Amefanya kazi nzuri sana. Kama namba peke yake zingekuwa hivyo, 2018 wakati Luka Modric anachukua tuzo ya mchezaji bora wa dunia, alifunga magoli 4 katika michezo 59 na assist 19. Michezo 59. Lionel Messi alifunga magoli, alicheza michezo 54, kafunga magoli 52, assist 26.
Cristiano Ronaldo yupo.
Na Cristiano Ronaldo naye alikuwa namba bora. Huyo Lionel Messi mwenye magoli 52, assist 26 alimaliza kama nafasi ya 5. Umeona hapo kwamba alifunga magoli mengi lakini bado yupo namba ya juu. Kwa hiyo Rodrigo alifanya kitu kizuri. Kwa hiyo Lautaro Martinez alikuwa, unaiona Argentina kuna nafasi moja ama nyingine na yeye unamuona. Unaona Inter alisaidiana vizuri sana na wakina Marcus Thuram wapo kwenye timu walipambana nao vizuri. Lakini yeye ulikuwa unaona mchango wake mmoja mmoja kama mshambuliaji kiongozi kwenye timu. Kile kitambaa alikuwa anakitendea. Kwa hiyo hao wachezaji wawili kwangu mimi ndio deserve kuwa wa kwanza na wa pili. Vinicius Junior, nakupa hii leo, nenda tu na ukafuatilia. Ni mchezaji mzuri sana akiwa anahitaji nafasi. Nafasi kwa maana gani? Kwamba wewe piga mpira nyuma ya mgongo wa mabeki ili aweze kukimbia, ndo atakuwa zero. Mchezo wa juzi wa Real Madrid dhidi ya Barcelona, mashabiki wenyewe baadhi, nilikuwa naangalia mazingira mashabiki wa Madrid walianza kumtupia maneno mabaya Vinicius, wakasema hamna kitu. Kwa sababu gani? Kuna mazingira mengine ambayo tunahitaji sasa hapa, sio tena kutumia mbio. Umefika kwenye eneo ambalo impossible angle, piga pasi rahisi, inaonekana hivyo shida. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto nyingi, na msimu huu atapata shida kidogo, kwa sababu zile pasi ambazo alizokuwa anapiga Toni Kroos, pasi elekezi, ndio nakumbuka pasi ambazo alikuwa anapiga Haruna Niyonzima anampigia Simon Msuva. Alikuwa anamwambia tu bwana, nyuma mgongo wa beki, Msuva anaenda na ng'aa, anafunga magoli. Kwa hiyo Vinicius anahitaji mtu mwingine ili awe bora zaidi, lakini Rodri anahitaji yeye mwenyewe kuwepo tu uwanjani ili awe bora zaidi.
Bana, kutoka Afrika Kusini Ronwen Williams ambaye anakwenda kukutana tunasema kwamba na kibano cha mchezaji Emiliano kwenye upande wa walinda mlango. Pengine kwanza kwa Ronwen Williams kwamba imekuwa yani kuna kitu gani ambacho kwanza anakipata kama mchezaji, lakini pia kwa Afrika na kutokana na kuhusishwa kwenye hizo tuzo?
Of course kama manufaa ni makubwa sana, kwa sababu ukiangalia list ya magolikipa ambao Afrika wamewahi kuwa nominated kwenye Ballon d'Or ni wachache, lakini hao ambao wenyewe wanacheza Ulaya, kumpata golikipa wa Afrika ambaye anacheza Afrika kuwania Ballon d'Or, hiko ndo kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana. Kwa hiyo mimi naona kwenye maisha yake imemuongezea kitu kikubwa. Emiliano Martinez ukiondoa anacheza timu ndogo Aston Villa pale, ameifanya Aston Villa iwe tishio. Lakini ye mwenyewe ukimwangalia miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya kazi kubwa. Na kuna muda unajiuliza kwa nini Emiliano Martinez yupo Aston Villa, afa kuna magolikipa ambao wapo kwenye timu kubwa. Lakini kitu ambacho nagundua kwamba maisha ni swala la nafasi na muda. Unapopata nafasi ukiitumia vizuri, wewe utaonekana mzuri. Kwa hiyo kuna watu ambao wana kiwango kizuri, hawapo kwenye timu kubwa kwa sababu tu ya swala la nafasi. Kwa hiyo mimi ninachokiona, Ronwen Williams amechelewa kuonekana kwa sababu ya Dennis Onyango. Dennis Onyango alikuwa kwenye kiwango bora sana Mamelodi. Ndio maana watu wengi tumechelewa. Unajua mtu akimwangalia Ronwen Williams anaweza akahisi kama ni mchezaji mdogo, lakini tayari ana miaka 30 na karibia 30. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kiumri tayari ni mkubwa. Yes, kwangu mimi imemsaidia sana na aendelee kuwa bora sana. Kama atazidi kuendelea, basi watu dunia nzima itamfahamu sana.
Okay, bana, sisi tukushukuru sana.
Asante sana.